Wa tukio hili ambalo limetokea sio tukio zuri na tukio baya. Tupo na jirani ambaye yeye ameweza kushuhudia kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa tunavyozungumza, anaweza kutuhadisia ama kutupitisha katika hili tukio. Habari, uko vizuri?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Swaumu Hamisi almaarufu kama Swaumu Dadi.
Ndio. So Mdadi, tukio hili limetokea asubuhi ya leo katika mtaa wenu. Wewe ukiwa kama mwananchi wa hapa ama ukiwa kama raia wa maeneo haya, tukio hili umelipokeaje ama aliofanya tukio hili wewe ni nani yako haswa?
Huyu mtu mimi namfahamu muda mrefu. Yaani ni mwananchi wa hapa, kaishi hapa muda mrefu sana. Lakini hawakubahatika kujenga. Yaani ni wanapanga tu, wakitoka hapa wanapanga sehemu nyingine, lakini maeneo ni haya haya. Huyu mtu alikuwa na mtoto wake mdogo. Yaani mimi naweza kumuita kwa jina la mwanae, anaitwa Mama Kevi, almaarufu kama Mama Kevi. Mtoto wake mdogo anaitwa Mwinyi, na kama mwaka na miezi miwili kama sikosei. Kuna siku nishawahi kukutana naye nikawa namuhisi kama mjamzito. Na rafiki yangu hapa, we mkewe. Nikamwambia yule mtu mbona kama ni mjamzito?
Ndio.
Akawa ananibishia, akaniambia yule mtu anasema kwa ana maradhi ya uvimbe. Nikamwambia huyu mtu mwenye maradhi ya uvimbe anakuaga hayuko vile. Yaani mtu mwenye maradhi ya uvimbe anakuaga hayuko vile. Yule mtu kama ni mjamzito. Lakini unajua mambo masuala mtani tani, tukapotezea zile mada tukawa tunaendelea maisha yetu.
Ndio.
Jana majira kama ya saa 7 mchana stori zikawa zinazagaa mtaani. Kuna kikundi cha mkopo walikuja huku kumfuata, maana yule ni mwanachama wa iko kikundi. Mimi sio mwanachama wa iko kikundi.
Yeah.
Ila walipokuja wakakuta kuna sehemu kama kumefanyika purukushani, yani kama ugomvi.
Yeah.
Kagonga kwa gonga hapa kufungua. Lakini kuna dalili ambazo zilikuwa hazieleweki, yani wanasema walikutana kuna damdamu.
Yeah.
Kwa wao wakawa wanafikiria labda wamepigana wakaumizana, kaondoka. Ondoka. Leo alfajiri mida ya saa 11 tukapata taarifa ya leo.
Ya leo hiyo.
Pata taarifa tukaja tukamkimbilia yule baba, maana yule baba alienda kumuita marafiki zake. Maana kuta wale marafiki zake wawili akawa analia. Sasa tena mtaani mkiwa mnaishi vizuri, yule sio mgomvi, japokuwa ndio analewa, anakunywa pombe lakini hagombani na mtu. Kabidi waende kumfuata mjumbe, mjumbe akatoa taarifa kama sisi raia ambao tulikuwa tuna kikundi hapa cha kuzikana na maafa.
Ndio.
Kabidi tukimbilie tuwe wa kwanza. Kweli kwenye kukimbilia tulipokuja pale maeneo ya Kalo kweli kuna mtoto. Lakini yule mtoto amelala kama sura kafanyaje? Kaifunika. Yani alifikia kama kafunika sura ubazi mmoja. Kweli mtoto analia lakini sauti ipo kwa mbali, yani tunaona tumbo tu anapopumua. Basi tukafanya utaratibu, kuna kijana tukamuomba pale, akatutafuta tafuta ngazi, akaingizwa kijana akamtoa. Baada ya kumtoa tukamchukua tukamkimbiza hospitali. Baada ya kumtoa pale, tulivyomkimbiza hospitali, madaktari wakasema mtoto kazaliwa ni mzima wa afya na kilo 1.6. Ila anaonekana kama hajatimia miezi, yani njiti.
Eh.
Kwa baada ya kukaa pale akasema wamwangalie wale wampeleke hospitali nyingine kubwa Temeke ili kwa chini awe chini ya uangalizi.
Ya uangalizi.
Tukarudi. Tulivyorudi hapa tukawa tunamsii baba wa mtoto kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa katika hali ya taharuki analia, afu na hivyo alikuwa kasha kunywa pombe. Kwa hiyo tukawa tunamsisi asiondoke. Tukamwambia sisi tutatafuta waandishi wa habari uje utoe maelezo yako. Kwa hiyo palipofikia ndo kama hapo mtuhumiwa hayupo.
Mtuhumiwa amekimbia pamoja na watoto wake wengine. Haijulikani wapi mpaka hivi sasa ameelekea.
Haijulikani. Na hatujapata tetesi yoyote kuwa mtuhumiwa yuko sehemu fulani.
Wewe sasa kama mwananchi na raia, lakini pia alofanya tukio hili ni mwanamke mwenzio, una kipi cha kuiambia jamii kuhusiana na matukio kama hayo ambayo yanaendelea?
Kwanza nimeumia. Nimeumia kwa sababu mimi mzazi na watoto wawili. Sawa. Nikiwa kama mzazi na watoto wawili, naona aso za watoto jinsi wanavyokuwa, upambanaji kwenye kuwalea. Kuna mwingine anaweza akatoa mimba kwa sababu labda kigezo ametelekezwa na mwanaume. Sawa. Hata kama sawa ndio mwanaume wake mlevi, lakini ni mwanaume ambaye ana fight, anampa hela, wanaishi na amemuoa kwa ndoa. Kwa nini atoe kiumbe? Kwa nini amtoe mtoto amtupe chooni? Mimba inakuaga inakuwa ndogo, miezi mmoja, miwili, mitatu, minne, mitano. Na sisi wanawake tukienda kujifungua hospitali tunaulizwa mnataka kutumia uzazi wa mpango? Kwa hiyo kitu kilikuwa amekizamilia, kama angekuwa hataki kuzaa kwa muda huu, angeweka kuna vijiti, kuna sindano.
Na vinajulikana kila siku anatangaza uzazi wa mpango. Kwa hiyo mimi naona akasema naweza kusema akadhamiria.
Alizamilia kufanya ile tukio.
Amezamilia. Na kwa maelezo ya baba mtoto anasema kuwa alizamilia. Kwa hiyo mimi naona, yani mimi namhesabia tu kama muuaji. Siwezi kumhesabia mwanamke ambaye mwenye huruma. Hao wengine aliowazaa amewezaje kuwazaa na kuwalea mpaka wanafikia hapa? Kwa nini huyo amtupe? Kwa nini? Kwa sababu gani? Unajua kila mtoto anapokuja duniani ana riziki yake, Mwenyezi Mungu anamleta kwa riziki yake. Asingemtoa mtoto akamtupa, angelea. Kuongea mtaani ni kawaida. Umezaa na mtoto mdogo, umebemenda, sio ni kawaida. Sisi wengine hivi vitu tushavipitia, lakini tumeasa na watoto wetu mpaka wamekuwa.
Una jamii kupitia tukio hili wajifunze nini?
Angelea tu. Kwanza naomba jamii wawe na ushirikiano kama tulivyofanya sisi hapa leo. Mkiwa mnamuhisi mtu au watu wana tabia za ajabu, mazingira yao wanaoishi ni ajabu, tuwe tunapenda sana kutoa ushirikiano, kutoa taarifa kwa balozi au kama kituo cha polisi. Yaani sio hili tu, kuna mambo mengi yanaendelea huko kwenye jamii. Kuna watu wananyanyaswa na waume zao, kuna wengine wananyanyaswa wafanyakazi, vitu vingi.
Ndio.
Tuwe tunashirikiana kutoa taarifa kwa watu wa vyombo husika kama mjumbe, mwenyekiti, kama diwani, kama hivyo, yani mtu yoyote wa serikali. Ila kwa kitendo alichokifanya ni kibaya. Kibaya sana, watu wameongea vitu vingi, wamemlaani sana.
Ndio.
Lakini na imani atapatikana.
Shukrani sana sana.
Asante sana.
Asante sana.
Hapa ndipo nilipomtoa mtoto. Tumebomoa sehemu hii hapa tukamtoa mtoto. Tulijitahidi kuingiza ngazi lakini ngazi haikuweza kufaa kuingia humo.
Ndio.
Basi tukamtafuta kijana ambaye mwenye mwili mdogo mdogo, tukabomoa tofali mbili, wakamshika miguu yule kijana akaning'inia chini.
Ndio, ndio.
Alivyoning'inia yule kijana akashikwa miguu juu, kichwa kiko chini, ndo akaweza kumuopoa yule mtoto.
Ndio.
Alivyomuopoa yule mtoto, kuna baba mmoja alikuwa amesimama hapa. Hapa ndipo nilipomtoa mtoto. Tumebomoa sehemu hii hapa tukamtoa mtoto. Tulijitahidi kuingiza ngazi lakini ngazi haikuweza kufaa kuingia humo.
Ndio.
Basi tukamtafuta kijana ambaye mwenye mwili mdogo mdogo, tukabomoa tofali mbili, wakamshika miguu yule kijana akaning'inia chini.
Ndio, ndio.
Alivyoning'inia yule kijana akashikwa miguu juu, kichwa kiko chini, ndo akaweza kumuopoa yule mtoto.
Ndio.
Alivyomuopoa yule mtoto, kuna baba mmoja alikuwa amesimama hapa.
Tuongee na dada.
Hizi nywele.
Au usiogope nywele.
Sasa hapa si nitakufa unajua.
Ajua kali.
Subiri simamia.
Simama kwa hapa. Pata hata shoti tatu.